Malumbano kati ya Seneti na Bunge la Kitaifa kuhusu fedha za kaunti yanaathiri ugatuzi. Hii ni kulingana na Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa aliyeongoza hafla ya Baraza la Magavana linaloangazia hali ya ugatuzi miaka 7 baadaye na mustakabali wake. Bridget Ngana ana maelezo zaidi kutoka Nakuru.
Then they said graduated
Huku akikiri kuwa ugatuzi huenda umewafeli wananchi katika kubadilisha maisha yao, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya alitetea uamuzi wa baraza hilo kwenda mahakamani kufuatia mzozo wa ugavi wa mapato.
Going by observations, media reports and complaints from citizens, devolution seems to be failing to live to its promise, particularly on the area of accountability.
Miaka 7 baadaye, magavana wanahisi serikali kuu ingali imeshikilia baadhi ya majukumu ya serikali za kaunti, hasa fedha za kufanikisha ugatuzi.
Inequality between counties remain extreme, and in many cases the inequality is even worse within the same counties. You find within the same counties there are more wards favored than others.
Hii katiba ina tiba hata kwa ugonjwa wa malumbano kama hayo. Najua ya kwamba if we had one house being the upper house, these sibling rivalry, these supremacy battles that affect devolution and other matters will be a thing of the past.
Serikali kuu pia imekashifiwa kwa kutozingatia usawa katika kuanzisha miradi ya maendeleo.
It now appears that the version of devolution being implemented is intentionally designed to again re-centralize control of peripheral administrative units.
Magavana hawa wanahofia kuwa huenda Wakenya wakakosa kunufaika na mfumo wa ugatuzi endapo hali ya sasa itaendelea kuwepo. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.